Wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Young Africans, ambayo inaendelea kuweza kujiandaa na michezo kadhaa ya ligi, lakini pia na ule mchezo wa kimataifa. Kwenye maandalizi hayo ambayo yanaendelea, amezungumza kocha msaidizi wa kikosi hicho cha Young Africans, namzungumzia Noel Mwandila, lakini pia hili ni kama jibu kwa wale ambao wanahoji kuhusiana na Young Africans kucheza na timu ambazo ni ndogo kulinganisha na timu ambazo wanaenda kukutana nazo ama timu ambayo wanaenda kukutana nayo kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Majibu yako hapa. Ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kupata taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Kwa urahisi zaidi jiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo utakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafikiwa nazo kwa urahisi zaidi. Ruksa pia kuweza kumkaribisha ndugu jamaa na rafiki yako wa karibu. Mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever. Wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, anazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika. Timu ambayo imesalia ni Young Africans peke yake baada ya kuondolewa vilabu kama KMC, Azam Football Club. Young Africans imepata bahati tu baada ya kushindwa kufanya vyema kwenye michuano ya CAF na ikapata bahati ya kuweza kudondokea kwenye kombe la shirikisho. Imeendelea kuweza kujifua na kuendelea na mazoezi, lakini pia kucheza baadhi ya mechi za kirafiki ambazo zimekuwa ni gumzo, na baadhi ya mashabiki na wapenzi wa Young Africans wamekuwa wakihoji kwa nini timu hiyo imekuwa ikicheza na timu ndogo kulinganisha na timu ambazo Young Africans inaenda kukutana nazo kwenye michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Sasa pengine majibu yako hapa, na amezungumza Noel Mwandila, amzungumzia kocha msaidizi wa kikosi cha Yanga, na kwenye maandalizi ya michezo hiyo Yanga ambayo tayari imeshacheza michezo kadhaa ya kujipima nguvu na timu ya ligi daraja la kwanza kwenye uwanja wa Uhuru ambao ulikuwa mchezo huo pigwe lakini ukahairishwa, lakini pia wanatarajia kuweza kucheza mchezo mwingine na ambao Oktoba 22 katika mechi ya ligi kuu kabla ya kuweza kuvana na Pyramids ya Misri katika mechi ya kombe la shirikisho Afrika siku 5 baadaye. Mechi zote ambazo zitachezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza dhidi ya timu hizo ambazo zitakuwa wageni wa Young Africans. Lakini mpaka sasa Young Africans imecheza mchezo mmoja wa kirafiki dhidi ya Friends Rangers na ikafanikiwa kuweza kuichapa mabao 3-4 kwenye mchezo ambao ulimalizika hivyo. Kocha msaidizi Noel Mwandila amesema kwamba michezo hiyo imelenga kuweza kuwajenga wachezaji na kuandaa kwa michezo ijayo sasa, hasa wakizingatia kuwa kuna waliorudi kutoka majeruhi. Kwa hiyo hayo ndo majibu. Anasema hivi, ni michezo ya mazoezi kuwajenga wachezaji na kurekebisha makosa yaliyoonekana katika michezo iliyopita kabla ya kuelekea Mwanza. Tunaamini itawasaidia kuwa vizuri kistamina, alisikika akinukuliwa kocha msaidizi Noel Mwandila ambaye sasa hivi ana kikosi hicho ama ndiye ambaye ameshika usukani kwenye kikosi cha Young Africans wakati huu ambako kocha mkuu Mwinyi Zahera amesafiri ama yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa ya DR Congo. Kwa hiyo Noel Mwandila ameachiwa mikoba na anaendelea kuweza kukinoa kikosi hicho kwenye baadhi ya michezo ambayo Young Africans itakuwa inacheza. Kwa hiyo majibu ndo hayo kwamba wanajipima nguvu tu na hawahitaji kuweza kucheza na timu kubwa, na pia wanahofia kuweza kupata majeraha ama kupata wachezaji ambao wataumia na kusababisha hasara pengine kwa timu kuweza kuwakosa wachezaji wengine ambao wanaonekana muhimu kwenye kikosi cha Young Africans. Na michezo hiyo sasa kadhaa ambayo tayari ameshakwisha kuicheza, kwa mujibu wa kocha anasema kwamba imewasaidia kwa kiasi fulani wachezaji Wake. Maoni yako ni yapi? Andika, alafu mimi nitapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia, ili taarifa hizi na ripoti mbalimbali ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo kwa urahisi zaidi. Jiunge tu kwa kusubscribe. Baada ya hapo utakuwa mwanafamilia rasmi wa Voice Kitaa TV. Nikutakie wakati mwema.